Mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Ni kuelekea katika mchezo wa ligi ambapo Yanga anakwenda kukutana na Azam FC. Niko na semaji la Azam Under 17 HASHEEM IBWE. Bwana, mambo vipi HASHEEM IBWE?
Mambo safi.
Kwema?
Fresh.
Kwanza nikushukuru leo umetembelea katika TV media yetu ya Manara TV. Karibu sana.
Nashukuru sana. In fact ilikuwa ni miongoni mwa nyakati ambazo nazitazamia kukutana na baadhi ya staff wa Manara TV, lakini zaidi kuona investment ambayo ameifanya kakaangu Haji. Ni miongoni mwa watu wachache ambao waliwahi kunimenta na bado nikifanya kitu ambacho sicho atakuambia, ukifanya kitu kizuri atakupongeza. Kwangu ni fahari, najivunia hilo. Kwa hiyo again na mimi nimejisikia fahari kujifaharisha na investment ambayo ameifanya.
Na naona umefurahi kweli kweli semaji.
Nimesikia sana, nimefurahi sana. Nimekutana na Betha, nimekutana na Warda, nimekutana na Whitney.
Eh. Nani?
Whitney.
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 Bwana semaji, ligi zimekwisha anza, kwa upande wako unaionaje michuano hii ya ligi kuu?
Well, kwenye raundi tano za kwanza nafikiri imekuwa ni achievement nzuri kwa upande wetu kama team tukizungumza individually. Imekuwa ni achievement ya aina yake kwa sababu so far kama sio makosa ya kibinadamu tungekuwa na point 15, lakini tuna point 13, tofauti yetu ni alama mbili na wanaoongoza. Hatujapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa, kwa hiyo ni jambo la kujifaharisha na kikosi chetu, ni jambo la kujivunia na kitu ambacho anakifanya mwalimu wetu. Again, tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support ambayo wamekuwa wakitupa. Kwa timu yetu tunatazamia kufanya vizuri zaidi. Kwa timu zingine lolote liwakute.
Lolote?
Liwakute potelea mbali.
Bwana, mbona lolote tena?
Ndio hivyo, huwezi kumwombea, huwezi kujiombea heri wewe ukamwombea na adui heri.
Adui yako muombe njaa. Eh, sawa.
Haiwezekani.
Kama ambavyo umesema ligi zimeanza na kila timu iko vizuri bila shaka. Kuna wengine ameanza vizuri kwa goli za 5-5, wengine 3-3. Imekuwa ni mwendelezo mzuri. Kama Azam, malengo yenu ni nini msimu huu?
Obvious, sisi kila msimu ligi ikianza, sisi ni title contenders. Maana yake ni miongoni mwa timu zinazotazamiwa kuwa ni washindani wa kutwaa ubingwa wa ligi kuu. Na hatutaki kuwa disappoint kwanza wanaotufikiria hivyo, lakini na sisi tunatamani kuiweka heshima yetu kama title contenders kweli. Tunatamani kuwa mabingwa msimu huu, na ndio maana umeona kampeni zetu zimeanza vizuri tangu tumeanza mchezo wa kwanza mpaka hivi ambapo tayari tumefunga michezo mitano na tunakwenda kwenye mchezo wa sita ambao ni mchezo mwingine mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kukusanya alama tatu za kila mchezo kwa vile ambavyo inafaa ili kuweza kujisustain na kujiweka kwenye hiyo nafasi. Kitu pekee ambacho kitatufanya kufikia hayo malengo ni kuendelea ku maintain shape ya timu yetu, kuwa na discipline ya hali ya juu na kuona namna gani tunaweza pia kumsupport mwalimu wetu kwenye kulikamilisha hilo. Lakini akikuuliza mtu yoyote kuhusu malengo ya Azam Football Club msimu huu, malengo yetu namba moja, namba moja na namba moja tena ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Wanalambalamba sasa wategemee kuwa kileleni pale katika michuano hii ya ligi.
Why not? Inawezekana. Unajua waliofika pale walishinda michezo yao, na sisi inawezekana kukaa pale, na msimu huu tangu umeanza tumekaa tayari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Hawa wenzetu tusubiri kuona nguvu zao za soda zinaishia wapi kwenye haya makimbizano ya awali hapa. Tuone kwanza nguvu yao inakatikia wapi. Muda wa kukaa sisi Azam Football Club utafika, tutakaa. Tutakapokaa watafute wa kupishana hapo nyuma, kwa sababu mpango wa kutoka tutakuwa tu.
Lakini kila mtu anazungumza la kwake bwana, anasema huyu anasema kileleni pazito, pengine nyinyi kama Azam hiyo mmeichukuliaje?
Kuongoza ligi sio shida. Shida iko kwenye kutwaa ligi kwa timu yoyote. Ni kama ambavyo tunafundishwa kwenye falsafa za kawaida za maisha kwamba way up there is easy. You could easily achieve that. But to maintain up there, it's another hard time. Yeah? Kufika juu ni kazi rahisi, lakini kuweza kuhimili kubaki pale juu ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kwetu sisi kama timu tunaamini kwamba timu yoyote inaweza kukaa kileleni. Kama sisi ligi imeanza tulikaa kileleni tukashuka, wamepanda wengine wamekaa, wakashuka, wakaja wengine wamekaa baada ya mechi hizi tano, sio? Kwa hiyo timu tatu tayari tushapishana, timu nne tushapishana kileleni, Mashujaa, Azam, Simba, Yanga, watu washapishana hapo.
Sahihi kabisa.
Inawezekana kukaa kileleni, lakini muangalie Mashujaa saizi yuko wapi, Yanga yuko wapi, Azam FC yuko wapi, Simba yuko wapi? Ni kitu ambacho kinakwenda kwa nyakati zake. Utafika muda ambao sasa ligi inaamua kwamba ni zamu ya Azam Football Club au ni zamu ya timu fulani, who knows? Lakini sisi tuna uhakika tukishapanda sasa hizi kileleni, Watafutana.
Hakuna ambaye atapanda tena. Huyo ni semaji bwana. Lakini kumekuwa kuna minong'ono bwana ya chini chini, anasema kwamba kiwango cha Feisal Salum kimeshuka. Semaji, haya maneno umekutana nayo?
Wewe unaonaje kama mwanahabari? Wewe mwanahabari wa michezo unaonaje?
Mimi
Nipe kwanza maoni yako.
ndio maana niko na semaji hapa. Yeye ndo anipe sasa.
Mimi nitakwambia Feisal Faila Sofi ni miongoni mwa viungo bora. Actually ni kiungo bora kwa nafasi yake mzawa nchi nzima, hakuna. Hilo mosi. Mbili, ndiye kiungo ghali zaidi nchi hii. Tatu, Feisal hajashuka kiwango. Tunalazimishana Feisal aonekane ameshuka kiwango. Tunalazimishana Feisal aonekane ni mchezaji wa kawaida. Ila kwenye nyakati ambazo nimezungumza naye maneno machache, aliniambia kwamba usijali kuhusu hayo maneno. Hizo porojo ziko, propaganda ziko, maneno yapo. Mimi miguu yangu ndio itakayozungumza. Mtu ambaye kiwango chake kimeshuka, ana magoli 4 kwenye ligi kuu, ametengeneza magoli pia kwa timu yake na ni mchezaji wa kutegemewa wa Azam Football Club. How would you say, una evaluate vipi kwamba huyu mchezaji kiwango chake kimeshuka? So to me nafikiri ni chuki tu za watu wachache ambao wamejiamulia kwa upande wao tu kwamba kila mtu ana uhuru wa kusema. Of course freedom of speech iko, kila mtu anaweza kusema, kila mtu anaweza kuzungumza anavyotaka, lakini mwisho wa siku sio vile ambavyo sisi tunaona na sisi tunashuhudia. Sisi tuko naye kwenye uwanja wa mazoezi, sisi tunamuona kwenye mechi zetu anakamilisha majukumu yake. Kwangu mimi Feisal Salum ni dude moja kubwa hivi, ni kiungo moja hivi la haja la nchi hii, halina sifa ambayo utampa ikatosha.
Halielezeki.
Tumwache na jina lake Feisal Salum Fei Toto na Azam Football Club yake, kwa sababu ni uhalisia. Hakuna wanatamani kuwa naye, haiwezekani kwenye kumlipa, kwenye hadhi ya timu zao na kila kitu. Kwa hiyo wanaamua kumpiga kwa maneno, na sisi tunasema tunapokea, tunapenda hizo propaganda za kitoto, tunaacha muda uzungumze, watamuona real Feisal.
Katika kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga, maandalizi yapoje semaji mpaka sasa? Pengine kuna lolote, wachezaji hali zao, na mmejiandaje sasa katika kwenda kukabiliana na Yanga
Tunajua kwanza kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Tunakwenda kucheza mechi dume ambayo mara zote inakuwaga ni mechi miongoni mwa mechi ambazo zinaacha majina kwenye msimu. Kwa mfano msimu uliopita tuliwapa Watanzania mechi ya msimu kwenye raundi ya kwanza magoli 2-2. Tukapoteza. Tulipoteza mchezo wa pili ambao ni kuacha alama 3 na kudondosha 2, maana yake tuliacha alama 5 kwa Young Africans tukichukua 1. Hatutamani kuona hayo makosa yanajirudia msimu huu. Tunaamini kwamba kwa dedication ambayo wako nayo wachezaji wetu na wakwao wa Tanzania, tutawapa mechi ambayo wanatamani kuiona. Sitazungumza sana kuhusu huo mchezo, lakini natamani kuacha muda uongee uone, since tunacheza mchezo ugenini nyumbani kwetu.
kwenu? Lakini wanasema Yanga nao pia kwenye ule uwanja wanaotumia vizuri.
Hawajui hata bei ya hawajui bei ya tofali hata moja ambayo limewekwa pale Azam Complex, wanasemaje kwao? Pale si wanakuja wanatuletea maokoto, tunaishi nayo, wanacheza mechi zao, wakishinda haya.
Sasa itakuwaje? Maana wao wanasema kwamba wao wakiingia pale hakuna timu inayotoka vizuri. Nyinyi wenye uwanja wenyewe mtakuwepo.
Sisi tunasema kwamba muda ni hakimu ambaye sio mnafiki. Yes, tuache muda uzungumze.
Lakini kwa upande wa hali za wachezaji
Of course kwa wachezaji wetu tuko sawa. Tuna wachezaji watatu tu ambao wanaendelea na wawili wanaendelea na mazoezi binafsi ya viungo kujiimarisha kutokana na majeraha yao. Hapa namzungumza Yannick Bangala na Yahya Zaid, wanaendelea na mazoezi yao ya gym, wanafanya mazoezi na physiotherapist wa timu. Lakini kwa upande mwingine Abdallah Heri Sebo ambaye alifanyiwa operation ya goti, yeye bado yuko nje na ataendelea kujiuguza kwa miezi mingine miwili zaidi mbele kutoka hapo. Waliobaki wana siha njema, haumwi mtu hata kucha, hakuna mchezaji anayeumwa hata kope kwamba iliteguka, wote wako sawa. Wanatazamia namna ambavyo wanaweza kuisaidia timu kwenye michezo inayofuata ligi kuu, sababu kwa mwezi huu tuna kalenda ya mechi mbili na baada ya hapo tunasafiri kwenda Kigoma kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mashujaa. Tukitoka kwa Mashujaa tunakuja kuangukia Mbeya kwa Ihefu. Tunataka kwenda kusawazisha wale, kunaonekana kuna vitu havijakaa sawa.
Havijakaa sawa. Sawa semaji, tumekuwa tukiona baadhi ya timu nyingine wakitumia wachezaji wao kwa ajili ya kuleta hamasa. Tuliona watu walikuja na Aziz Ki Day, wakaja na Max Day. Kwa upande wa Azam, hii kwenu imekaaje? Pengine nyinyi mmejipanga vipi katika kuwatumia wachezaji wenu kuleta hamasa?
Kwanza tuna wa encourage sana wachezaji wetu kwamba dhihaka ambazo zinatoka nje ya uwanja ni kwa sababu ya mambo mawili. Inawezekana ni kwamba timu yenu ndio timu tishio miongoni mwa timu pendwa za nchi hii, Lazima mzomewe ili muwe demoralized, lakini kwa upande mwingine inawezekana kweli hamwatendei haki hawa mashabiki. Kwa hiyo nyinyi wenyewe wachezaji mtafanya evaluation kwamba ni lipi baina ya hayo mawili. Kama mnahisi ni la kwanza, basi endeleeni kulifanya wazomee zaidi, kwa sababu mnakuwa motivated na kuzomewa. Lakini kama mnahisi ni jambo la pili, lifanyeni ili ku encourage mashabiki kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo kwetu sisi wachezaji wana nafasi kubwa kwanza ya kuwashawishi mashabiki wetu kuja uwanjani. In fact, watajitokeza kwa wingi mashabiki wetu kwa sababu Azam Complex, ukiachilia mbali kwamba mchezo huu tuko ugenini, lakini ni kwao. Kwa hiyo mashabiki wetu watakuja kwa wingi na watakuja mapema kwenye huo mchezo. Na kama haitoshi, tunatamani kuona wachezaji wetu wakiwa kwenye viwango vya juu, wakiwa na perform zaidi, tuwatumie wao kwa mchezo wao, kwa mpira wao mkubwa uwanjani kuwaleta mashabiki wetu uwanjani. Lakini nje ya hapo tumekuwa tukifanya fans engagement kama idara ya habari, mazungumzo ya hapa na pale, tukishare picha za mashabiki wetu, tumekuwa tukihimizana kwenye interviews na vitu vingine kwamba waje, na timu inategemea support yao. Kwa hiyo kwa sababu hao ni mashabiki wa thamani kwetu, pia tunawaambia kwamba kwenye mchezo huu ni mchezo ambao unawahitaji sana uwanjani. Tunahitaji kufanya vurugu, fujo zisizoumiza za kutosha ili kuwapa hope wachezaji wetu uwanjani. Wakicheza nafasi yao vizuri nje ya uwanja, definitely tutafanya vizuri uwanjani.
Semaji, ni kurudishe nyuma kidogo, nakumbuka semaji la wananchi alishawahi kusema kwamba kuna timu zitakuja kula goli 10 10 pale. Bwana, unamwambiaje Ali Kamwe?
Mimi namwambia aje Chamazi. Aje Chamazi. Sisi tunamkemia, anaitwa Yusuf Dabo na anatoka taifa ambalo soka Afrika limefanikiwa kuanzia ngazi ya watoto mpaka kina mama. Ni taifa ambalo limefanikiwa zaidi kwenye mpira wa miguu, Senegal. Sawa? Waje Chamazi.
Waje Chamazi.
Waje Chamazi.
Semaji uongee sana. Kwa kumalizia tu neno lako kwa mashabiki wa Azam kuelekea katika mchezo huo, taratibu ukoje, nini rai yako kwa mashabiki hao wa Azam?
Kwanza tuna mashabiki wastaarabu sana ambao hawatupi chupa, hawafanyi vurugu uwanjani, wao wanafuata starehe ya mpira wa miguu. Na sisi unajua sisi ni waraibu. Yaani sisi ni waraibu wa mchezo wa mpira wa miguu. Tunawaalika kwa dhati mashabiki wetu wajitokeze mapema kwa wingi, waje kushuhudia wachezaji wetu na kile ambacho wanaweza kukifanya. Lakini tuendelee na adabu yetu ile ambayo tumekuwa nayo mara zote ya kushangilia mpira wa miguu, ya kuheshimu wapinzani wetu na kuwakirimu vile ambavyo tunakuwa kwenye uwanja wetu. Otherwise mimi nawatakia heri kwenye huu mchezo.
Basi mimi nikushukuru sana semaji.
Asante sana Beth. Ila na wewe una jambo moja. Mungu amekupa kila kitu Beth. Kila kitu. Kuna kitu kimoja tu akikuongezea kinakamilika.
Kipiko?
Namba yangu ya simu.
Huyo ni semaji la Azam, wanalambalamba hawa ni HASHEEM IBWE ana 17. Tulikuwa naye hapa katika Manara TV, amezungumza mengi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga, mipango yao, mikakati yao, lakini pia anakuambia tu usikose wewe mwana Azam, hakikisha unafika katika siku hiyo kwa ajili ya kushuhudia Azam ikifanya maajabu yake pale. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Monix.